Hii ni Mtaa kwa Mtaa, tupo mtaani kama ilivyo ada, na leo tupo mitaa ya Mtongani Kunduchi jijini Dar es Salaam. Karibu sana Mtaa kwa Mtaa. Mimi ni Morris Kembo Mori K, na timu kubwa kabisa tumetia timu huku kwenda kuyajua matendo makuu ambayo Yesu anatenda kwa watu wake. Tumemfuata nani leo? Mwenyeji wetu anaitwa Gozbert, ndiye ambaye ametukaribisha leo mtaani kwake. Karibu sana, twende tukajue kile ambacho Yesu ametenda kwenye maisha yake moja kwa moja. Mimi ni Morris Kembo Mori K. Asante kwa dereva Francis Mabeo, asante pia kwa director Mzava pamoja na kijana wake Junior. Tumefika hapa mtaani moja kwa moja kwenda kuzungumza na mwenyeji wetu. Karibu sana mtazamaji. Kama ambavyo tumekuambia kwamba leo tuko mitaa ya Mtongani hapa Kunduchi jijini Dar es Salaam. Hii ni Mtaa kwa Mtaa na tumefika kwa mwenyeji wetu kama ambavyo tulikwambia, na niko naye hapa anaitwa Gozbert Leonard, ndo tuko naye siku hii ya leo. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana, tumefurahi sana kufika hapa mtaani kwako.
Amina.
Hii yote ni Mtongani.
Hii yote ni Mtongani. Tukisogea mbele kidogo, tukimaliza hili eneo la Mashimoni tunaelekea Tegeta kwa Ndevu.
Okay.
Lakini eneo hili lote ni kanda ya Mtongani.
Okay. Nyewe wenyeji sana bwana maeneo haya.
Sisi ni wenyeji kwa maeneo haya, ni wenyeji kiasi kwamba wazazi wetu walikuja kwa muda mrefu.
Okay. Kwa hiyo umezaliwa maeneo haya
Tumekulia, kuzaliwa tumezaliwa Bukoba, ila tumekuja kukulia huku.
huku.
Yeah.
Okay, sawa. Tunafurahi sana kuzungumza naye leo kupitia kipindi cha Mtaa kwa Mtaa.
Asante sana.
Mimi nilikuwa nakuonaona pale kanisani mara ya kwanza, lakini kuna muda ukawa umepotea ghafla.
Ndio. Ndio, ndio.
Huku na kule nikaja nikakuona siku moja ukiwa umesimama madhabahuni kwa ajili ya kutoa ushuhuda kwamba ulikuwa unapitia hali ngumu sana ya kiafya.
Ndio. Ndio.
Kuna some situation ambayo ulikuwa unapitia. Sasa pengine mtazamaji angependa kujua ilikuwaje na ilianzaje hilo tatizo, ulikuwa nalo kwa muda mrefu au lilikuja likatokea tu ghafla?
Ndio.
Karibu sana.
Ndio, kwanza asante sana Jehova Jireh, nafurahi sana kunitembelea kwa siku ya leo na nimebarikiwa.
Ndio. Amina sana. Amina.
Ninajua ni ubarikio kwa sababu najua wanaonitazama wanaelewa yule baba aliyetoa ushuhuda wa kuikataa roho ya mauti chini ya Mwalimu Musa Richard Mwacha.
Ndio. Ndio.
Sasa leo wamemtembelea mtaa kwa mtaa.
Kabisa.
Nashukuru. Kwanza kabisa nataka ili wanaonitazama wanifahamu kwamba mimi ni nani katika kanisa lile la Jehova pale Temboni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wanifahamu kwamba mimi ni nani.
Ndio, karibu sana.
Mimi kwa jina naitwa Gozbert Leonard Kankuba, ni Mtanzania, nakaa Kunduchi Mtongani.
Okay. Ndio.
Hii ni hati yangu ya usajili ndani ya Ngomeni.
Okay. Pale Ngome ya Yesu Kristo Fresh Spring Fellowship.
Hii ndio hati ya usajili na ni msajiliwa. Nadhani data za watu waliosajili mtaziona nyinyi hapo.
Tunaziona. Ilikuwa ni tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka jana.
Mnaziona hizi hapa za juu hapa ni 854 kama sikosei.
Ndio, ndio, ndio.
Ndio usajili wangu, namba yangu niliyo nayo ndani ya Ngomeni. Kwa hiyo mtu anaponiona niko Ngomeni aelewe kwamba huyu ni mtoto wa Mwalimu Musa, wa Mwalimu Richard Mwacha.
Richard Mwacha.
Wanitambue hivyo.
Okay.
Awamu ya kwanza hiyo nimemaliza, nimekuja awamu ya pili ya ubatizo. Nimebatizwa.
Okay.
Hati yangu hii hapa. Awamu ya tatu niliyokuja, nimekuja kupata certificate ya mafunzo ya utumishi.
Okay.
Mafunzo ya utumishi, nimejifunza utumishi. Kwa hiyo nitakapokuwa mimi niko mle ndani nafanya huduma za kiroho, wanielewe kwamba ni mtumishi ambaye ni halali kabisa, nimefuzu.
Okay. Umefuzu na mafuso.
Kitakachoendelea ni mambo mengine hatua kwa hatua.
Amina. Amina sana.
Nadhani na hivi vitabu vinajionyesha Mungu wa kweli, na hii hapa inaongelea kwamba mtumishi kwenye huduma ni kiongozi.
Okay. Kweli.
Kwa hiyo mtu atakayeniona pale nitambue kwamba ni kiongozi, na nikimuelekeza nenda kwa kuhani fulani, yule anakusikiliza, ana chati ya kusikiliza matatizo, anielewe kwamba nimemuelekeza.
Asante sana. Okay.
Kwa hiyo ndio huduma yangu ya kwanza, na naomba watu wanitambue hivyo.
Amina sana. Tunashukuru sana. Tunashukuru sana.
Asante.
Baada ya muda kupita, baada ya hayo yote tukaja tukashangaa tu umesimama unatoa ushuhuda, na nadhani kila mtu aliguswa na ule ushuhuda wako, the way ulivyosimulia ulikuwa ni ushuhuda fulani ambao umegusa maisha ya watu, kwamba kumbe ndani ya muda mfupi mtu jina linaweza likabadilika ukaitwa marehemu.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kiliwagusa watu wengi sana. Karibu sana, hebu tuambie tatizo lilikuwa ni nini na lilianzaje?
Ndio. Asante. Kwanza tatizo langu niongelee kihistoria ili mnielewe kuanzia mwanzo nilikuwaje mpaka kufikia ile hatua.
Ndio. Ndio.
Mimi hapa naitwa Kamanda. Ili jina la Kamanda ni mpaka kijijini, hata huko Bukoba wananifahamu kwa jina la Kamanda.
Okay.
Mimi nilikuwa mwanajeshi, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, na nimekaa takribani ya miaka kama 8 jeshini, Tanzania People's Defense Force, na nilikuwa upande wa artillery.
Okay. Jeshini. Okay. Okay.
Mimi nimesomea mambo ya mizinga, mambo ya masafa marefu, ninaelewa kila kitu.
Okay. Okay. Okay.
Mimi mizinga kadha wa kadha ninaifahamu na ninaelewa.
Okay.
Sasa nilivyotoka huko kwenye masomo, nikawa nimekaa pale. Kwanza nilikuwa Tabora, nitoka Kigoma nikaja Tabora, nikaingia kozi ya mizinga, nikamaliza.
Ndio.
Baada ya hapo ndio hapo tunaanza kuwagundua watesi sasa. Nao nimekuja kuwagundua baada ya kupata ile ajali ya juzi.
Okay.
Mimi niliacha kazi ghafla, sikufichi, sikustaafu kwamba nimetumia utumishi unaohesabika kama reckonable service, hapana, ile inaitwa non.
Ghafla tu.
Kwa hiyo pale nikawa nimeacha kazi, nikaambiwa kama umeacha kazi basi nenda nyumbani. Nikaenda nyumbani, yani ghafla tu niliacha kazi.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza Gozbert. Kitu gani kilichokufanya uache kazi? Yaani ilikuwaje? Situation ilikuwaje? Ulikutana na changamoto? Nini kilitokea mpaka ukaacha kazi?
Mimi kazini sikukutana na changamoto yoyote. Roho ilikuja kwamba acha kazi basi tu.
Basi acha tu kazi.
Tena usiku nilikuwa gadi, nimelala na bunduki usiku, kishawishi kikaja kwamba siwache kazi. Nikaenda ofisini nikaomba fomu ya kuacha kazi, nikakabidhi vifaa pale, wakaniruhusu.
Na kulikuwa kuna kazi nyingine ambayo ulikuwa unaifanya?
Hapana, kulikuwa kuna kazi nyingine ambayo nilikuwa naifanya mimi.
Kwa hiyo uliamua tu kwamba uache tu kazi.
Niliamua tu. Na hilo swala nimekuja kulibaini sasa baada sasa ya kuingia ngomeni, ndio nikagundua kilichosababisha niache kazi ni nini tatizo. Basi nikaacha kazi, nilipewa viposho kama 70,000 wakati huo, ni muda mrefu. Basi nikaanza mihangaiko ya hapa na pale, nikifanya hiki akiendi, nikifanya hiki akiendi.
Ilikuwa mwaka gani? Unakumbuka ilikuwa ni mwaka gani wakati unaacha kazi?
Wakati naacha kazi ilikuwa ni mwaka 95.
Okay, mwaka 95.
95.
Okay.
Ni mwaka 95 ndo nilikuwa nimeacha kazi. Basi
Wakati umekaa jeshini kwa miaka 8.
kwa miaka 8 ndio.
Okay.
Basi kwa sababu jeshini wanakuhesabia kuja kupewa pension mpaka ufikishe miaka 50 na ya.
Okay.
Basi nikaona kwamba nikafanya shughuli za hapa na pale, lakini sijaelewa tatizo ni nini. Nikajihusisha na mambo yangu ya maendeleo ya kilimo huko kijijini, nikalima, nikatengeneza mashamba yangu, nikawa nafanya biashara ya kuuza ndizi.
Okay.
Na nimeleta sana ndizi. Nilikuwa na kodi magari, naleta sana ndizi, nikalima kilimo cha vanila kule mkoa wa Kagera kinakubalika. Kilimo cha vanila, nikalima vanila nyingi tu, nikawa napata kidogo kipato kwa kutumia mambo ya kilimo. Baada ya hapo nikaona nije mjini sasa. Huku mjini kwa sababu tuna familia, tuna ndugu, tuna mambo mengi. Nikaona nije mjini nianze kufanya biashara ya yoyote kama vile kuleta dagaa mpaka huku kuuzauza. Sasa nikapata issue ya kwenda kushughulika kikazi Bagamoyo.
Okay.
Nilivyoenda Bagamoyo kushughulika kikazi kule kuna mji ambao mimi nilikuwa nausimamia kuanzia kupata yale mashamba eka zaidi ya 20 mpaka kuingiza wafanyakazi, kutoa visiki, kufyeka na kila kitu, kuingiza matrekta kulima, mpaka kujenga jumba. Limejengwa jumba lenye thamani kubwa sana, mpaka wanaita labda ni eneo la hoteli. Ile nyumba mandhari yake ni kama hoteli fulani ya kitalii.
Okay.
Basi sasa huyo mtu ambaye nilikuwa namfanyia hiyo shughuli ni mdogo wangu, mtoto wa shangazi yangu.
Okay.
Mtoto wa shangazi yuko Marekani na mume wake, wakawa wameniamini kwa kusimamia hivyo na nikasimamia vizuri. Sasa walivyokuja sasa wakaniona kwamba sasa wakaniambia tafuta nyumba ambayo imejengwa tayari, sisi tuweze kufanyia surprise ya kukununulia kama zawadi.
Wakakamata pikipiki wakanipa pikipiki, wakanipa huo unatembelea, kwa sababu huku unakokaa na hapa kuna umbali kidogo.
Okay. Mbali.
Sasa kumbe ile pikipiki nilivyopewa na ile surprise walioniambia nifanye, kumbe kuna mtu ambaye alikuwa hapendi kwenye familia yangu, hakupenda ile tukio, na ni mtu ambaye ni karibu na sisi, sitomtaja jina, lakini yeye pale anajitambua ni nani, baada ya kupewa vile vitu.
Okay. Okay.
Basi mimi baadaye nikapata ajali na pikipiki.
Na pikipiki.
Nilivyopata ile ajali, nimetoka barabara kubwa inayotokea nani Bagamoyo, ukitokea hapa sehemu panaitwa Fikayosi, maeneo ya Fikayosi. Hapa kuna njia, kuna masanamu mengi hapa yamechorwa kama ya watumwa kama nini, mkono wa kushoto kama unakuja Bagamoyo mjini, unatokea huko Chalinze.
Ndio. Ndio.
Basi niliingia barabara ya vumbi, hatua kama 25 nilipata ajali, nikageuka pikipiki ikaangalia nyuma, na nilikuwa nimefunga mfuko wa simenti, wala mfuko haukufunguka wala haukupasuka. Sasa nilivyoamka pale, nikaamka naumwa hizi mbavu. Mbavu zimeuma. Nimeenda kule kijijini kuna vijidispensary, wakanipa dawa zile antibiotiki zile nikameza. Toka mwaka jana mwezi wa 7 ilikuwa kama sikosei, ya mwezi wa 7. Nilivyo meza zile dawa nikajisikia kidogo kuna unafuu. Nimekaa mwezi wa 6 7. Sasa nikaona hapana. Kule sasa naona shughuli ya kule nimeimaliza. Kama nimeimaliza nifanyeje? Nije. Kuja nikawaambia wale ndugu zangu, bwana mimi nataka niende tu nyumbani huku shughuli imemaliza. Lakini pia hapo yule mtu ambaye ndiyo kama vile mhusika mkuu kwenye ile shughuli akawa yeye hapendi kabisa, anarusha maneno huku na huku.
Okay. Yaani hapendi wewe vile ambavyo.
Basi hapendi mimi kwanza nikae kule niangalie zile mali, kwa sababu wale watoto naona wanamuhusu.
Okay.
Unaona? Basi mimi nikaja huku, kufika hapa mdogo wangu ambaye anaitwa Rosemary Leonard Kankoba anayenifuata mgongoni akaniambia, kaka, sasa mimi twende Ngomeni, tuanze kusali Ngomeni, twende Ngomeni ukaangalie vituko vya Ngomeni, ukaangalie madhabahu ile inaongea nini. Kuja hapa mdogo wangu Rosi akaniambia, bwana tuenzetu Ngomeni. Tukaingia Ngomeni baada ya kwanza, tukaangalia Ngomeni jinsi watu wanavyosali. Nikasema mbona watu wanarukaruka? Mbona watu wanafukuza mapepo? Mbona watu mimi mwenyewe nikatamaki kuanza kurukaruka na mimi, kwa sababu nikaona wanaoruka sio kwamba ni watu wadogo, ni watu wazima. Na yule baba alivyoingia madhabahuni nikasema, nikamwona ni kijana lakini mambo yake ni makubwa. Ni kijana lakini mambo yake ni makubwa.
Ni makubwa.
Basi tukaendelea na ibada. Mimi kutoka hapo nikaanza kuwa, mdogo wangu ananiambia sasa nitakuwa nakupa hela, unaweka kwenye pikipiki, unaenda kwenye ibada kila Jumanne, Ijumaa na Jumapili. Tukaanza ibada. Nikawa naenda, yeye yuko busy na shughuli zake. Mimi nikawa naenda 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 naenda. Baada ya muda kamwambia sasa, mdogo wangu, hivi unajua pale nikiwa mtumishi itapendeza sana. Mbona nabeba beba wagonjwa? Wewe unaona nikienda nabeba beba wagonjwa mimi napeleka pale madhabahuni na wengine nawatoa madhabahuni nawapeleka kule.
Yes.
Akasema kaka, unajiingiza hizo kazi za watumishi. Nikasema mimi naona kwamba yani najisikia kubeba tu. Najisikia. Na kweli mdogo wangu akanisikiliza na nikaona ananisupport kwa hilo, kwa sababu hakukasirika.
Okay.
Angekasirika labda angenikatisha tamaa kwamba wewe unaenda kuomba, kwani unabeba beba.
Yeah.
Akanisapoti, mimi nikawa ni mtu wa kwenda Ngomeni.
Okay.
Siku ya siku akasema bwana nani mafunzo ya utumishi. Sasa kabla ya mafunzo ya utumishi nikapenda sana kwaya ya Makuhani Kwaya.
Okay.
Nilivyoipenda ile kwaya nikawa naenda kuwatunza. Naenda kuwatunza, lakini huku pembeni mimi nacheza cheza, kumbe wananiona. Kumbe yule mwalimu ananiona. Basi siku nilivyoenda kuwatunza pale, akanikamata mkono mwalimu Frank, akanipeleka katikati ume kwenye kwaya, akaniunganisha humo humo, na mimi nikayarukaruka mle, nikayarukaruka, nikawa mwanakwaya ghafla, lakini sijatangazwa.
Ukawa mwanakwaya.
Hapo hapo kwa Nikisaka akasema, jamani, mmeona leo wanaotaka kuingia Makuhani Kwaya mje. Watu ndio waliingia siku hiyo Makuhani Kwaya, na mimi si ndio mwanzilishi sasa, watu wakanifollow.
Na wewe ukiwa mmoja wapo.
Basi ikawa mwanakwaya, nikaanza kuingia kwenye mazoezi, nikapewa taratibu, nikapewa na sheria zao ninazo hapa. Basi toka hapo ndio nikasema sasa, mdogo wangu, wamesema kwamba siku ya Jumatatu na Alhamisi kuna mafunzo ya utumishi. Unaonaje nikiwa mtumishi? Unajua nikiwa mtumishi hata nyumba hii tutabarikiwa. Na wewe unajisikiaje pale? Sasa hivi umechukua kadi ya nguzo na mimi nimenichukulia kadi ya partnership. Sasa kwa nini mimi nisiwe mtumishi? Nikiwa mtumishi unajua na wewe tayari ni mtumishi. Kuna mambo mengi ya kila ambayo naweza nikayaforce mbele. Bwana ya mtumishi, kwani tusaidie hapa, mdogo wangu yuko hivi. Naeleweka ni mtumishi. Kumbe faida ya utumishi inakuja kutokea sasa. Akaniambia nenda, nikawa naenda. Vitabu hivi nilikuwa sina hela ya kuvinunua, akawa ananipa hela, nimetoa sadaka ya kupata hiki kitabu, nikatoa sadaka ya kupata hiki kitabu, nikatoa sadaka kitabu kingine kiko huku chumbani cha Sara, unaona, basi cha nani amini cha hizi tenzi cha tenzi ya ninacho hapo.
Okay. Maombi ya ufungulivu, tenzi. Ah, okay.
Basi nikaendelea hivyo hivyo, nikafikia hatua mpaka tumepasi utumishi, tukaendelea. Sasa cha ajabu bwana, toka mwaka jana mwezi wa 7 nilivyopata ajali, wa 8, wa 9, wa 10, mimi niko Ngomeni nafanya kazi za kujitolea, kwanza inajengwa foundation, mimi nabeba zege na wananifahamu. Nilikuwa najitolea sana, tena wananipa na chakula pale pale, walikuwa wananipa, nilikuwa naenda na hela yangu, lakini nashangaa chakula hiki hapa nimeshapewa. Basi sasa mwezi wa 4 mwaka huu, hatua za mwishoni, mimi nikaanza kukohoa. Nimeanza kukohoa, nimekohoa, nimekohoa. Sasa ninavyokohoa, nakohoa vipande vya damu.
Vipande vya damu.
Nakohoa vipande vya damu.
Ngoja kwanza tutaendelea Gosbert. Hii ni Mtaa kwa Mtaa, unaitazama moja kwa moja kutoka Mtongani Kunduchi jijini Dar es Salaam.
Yeah.
Asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia. Haya ni matendo makubwa ambayo Yesu Kristo wa kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha anayatenda pale ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni. Unakaribishwa sana kuja kuungana nasi moja kwa moja. Ratiba za ibada pale ni Jumanne, Ijumaa pamoja na Jumapili ni kuanzia saa 9 kamili alasiri Ijumaa nne, na Ijumaa ni kuanzia saa 9 kamili alasiri, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili asubuhi. Ibada ya kwanza inaanza na ya pili inaanza saa 8 kamili mchana. Usikose, unakaribishwa sana kuja kuungana nasi. Wafu wanafufuka, viwete wanatembea na viziwi wanasikia. Hii ni Mtaa kwa Mtaa. Mimi ni Morris Kembo, niko na ndugu yetu anaitwa Gosbert. Tutarudi muda si mrefu. Mtazamaji, tumerejea tena kwa mara nyingine. Mimi pamoja na Gosbert tuko hapa, anaendelea kutusimulia hali yake ilivyokuwa na jinsi ambavyo tatizo lilianza moja kwa moja. Anasema kwamba mwezi wa 4 mwishoni alianza kukohoa, na akiwa anakohoa vikawa vinatoka vipande vya damu. Hapo ndipo ambapo tatizo lake lilianzia. Hebu tusikilize tujue kile ambacho kiliendelea baada ya hapo. Ukawa unatoa vipande vya damu, na ulikohoa kwa muda gani?
Ndio.
Kwa siku ngapi?
Mimi ndani ya wiki moja.
Wiki moja.
Ndani ya wiki moja nakohoa vipande vya damu, alafu nilikuwa siri, alafu nilikuwa nakunywa maji tu.
Okay.
Na ninavyokohoa vipande vya damu nilikuwa na kikopo. Najaza kile kikopo kinajaa vipande vya damu, damu najaza, naenda kumwaga.
Na ulikuwa hujaenda hospitali?
Nilikuwa sijaenda hospitali, niko ndani nakohoa. Basi baada ya hapo ikabidi sasa nikamwambia mdogo wangu, lakini mimi nakohoa vipande vya damu, hii hali nataka twende hospitali kwanza, kwa sababu mimi naumwa huku, naumwa huku nilikoangukaga na pikipiki ndani kwa ndani ndio panauma, kila napokohoa nasikia huku pote panauma na hizi damu. Akasema sasa twende hospitali. Akasema lakini sasa ngoja nikwambie, wewe ni mtumishi, hebu tutafute kuhani yoyote tumjulishe hii hali. Nikasema sawa. Akasema mimi hapa tutafute namba za kuhani Nebati. Tukatafuta namba za kuhani Nebati tukampata. Mdogo wangu yule, mimi nilikuwa sina kauli ya kuongea. Kwanza ndani ya wiki moja, hata kama ni wewe Morris ungeniona
Ulikuwa umeisha kabisa.
ungesema huyu anaondoka. Nimeisha ndani ya wiki moja, macho yameingia ndani, alafu nimekwisha. Yaani nimeisha. Alafu mimi mwenyewe nilikuwa najisikia kufa. Nilikuwa napenda nife tu kwa sababu nilikuwa najisikia kwa nini nisife, mbona naumia? Hivi ninapokohoa hapa ninaumia, kwa nini nisife?
Leo inakuja hivyo, mdogo wangu akasema tuwasiliane kwa Nebati. Kwa Nebati akawasiliana na mdogo wangu, akamwambia huyu ni mtumishi anaitwa Kamanda. Akasema yule Kamanda ambaye yuko makwani kwa, akasema vipi simuoni siku hizo? Akasema anaumwa. Sasa tunataka twende hospitali. Vipi? Au tuje huko moja kwa moja? Kuhani yule akatoa ushauri kwamba nendeni kwa hospitali. Majibu atakayowapa mnijulishe kabla hamjaanza hatua. Tukaenda hospitali. Fika kule hospitali tukafanyiwa check up ya, nikajieleza, wakasema sasa hapa inabidi kwanza tukupige x-ray tuangalie tatizo. Nilipopiga x-ray wakagundua lile tatizo la x-ray bwana, mbavu zimekuwa tofauti
Mbavu zimekuwa tofauti. Baada ya kupiga x-ray.
Baada ya kupiga x-ray.
Hatari sana.
Yaani ilikuwa ni hatari. Ikaonekana hii mbavu hapa, si unaona pana uchafu?
Yeah, yes.
Ikaonekana kwamba wakasema wale madokta specialist wa hizi shughuli wakasema hapa utumbo ulitoka nje baada ya ajali ukawa umezuia huo sehemu ya mbavu. Ulivyozuia hizi sehemu za mbavu, mbavu sasa zimebanana na mapafu, ndio maana unakohoa alafu hali yako inakuwa ni maumivu. Kwa hiyo huku ulivyoumia kuna tundu ambalo limetokea kwenye mbavu, utumbo ukawa umepenya. Hii hapa naona, nadhani huu mchafuko wote.
Yaani ina maana kwamba ulipopata ajali kuna tundu lilitokea.
Kuna tundu lilitokea.
Hilo tundu ambalo ndo limesababisha utumbo ukatokezea ukawa nje ya mbavu.
Utumbo utokee pale, uje ufiche hizi mbavu unazoona zimefichwa hapa.
Okay.
Alafu hizi mbavu baada ya kubanwa nazo zikabana mapafu. Sasa ikawa mimi ninakohoa na nakohoa vipande vya damu.
Okay.
Nisijue hizo damu zilitokea kwenye hilo hilo tundu hapo palivyotokea, nisijue. Basi baada ya hapo sasa wakatuambia bwana lete milioni 1.5 kwa ajili ya operation, tukufanyie upasuaji.
Kwa ajili ya matibabu.
Na kama ungekuwa una bima sasa hivi tungekufanyia upasuaji. Nikasema mimi bima yangu sijairenew, imeisha. Wakasema sasa kwa hiyo habari ndio hiyo. Kwa hiyo nendeni mkalete hiyo hela, muje zaidi na milioni 2 kwa ajili ya kwamba inatakiwa apate hela ya kitanda siku 4 na matibabu ya madawa. Tukaja nyumbani, kufika nyumbani mimi hapo huko hospitali nimelalala tu, lakini nilivyopigwa hii nikasema si wanifanyie operation. Mjomba wetu mmoja yuko Shinyanga, ni mwanajeshi naye, akasema huyo mpeleka afanyie operation, pesa ipo. Na huyo mdogo wangu akasema na sisi hata hela tunayo, lakini bado kwanza tunachukua hatua ya kuhakiki huyu ni mtumishi, huyu ni mtumishi wa Ngomeni. Kwa hiyo hatuwezi tukaenda hivyo, wewe tunampoteza huyo, jamani mnampoteza. Akasema sawa. Basi kwa Nobert akapigiwa simu akapewa taarifa, akasema mlete kesho ni ibada. Nikapelekwa kesho saa 12 niko pale. Ameanza kuwashika watu, mimi nadhani ilikuwa ni mtu kama watatu. Akaniangalia kwa Nobert akasema da, ngoja nikupige dozi kwanza alafu kae hapa hapa mpaka hapo nifanye taratibu muone baba. Fika pale muda wa kumuona baba ulipofika, mimi hapo nimelalala tu ndani. Basi baba akaniangalia akasema, wewe tatizo lako ni kubwa. Akasema wewe ulipata ajali na ajali hiyo ndio ilikuwa iwe ya umati wako la umauti wako, lakini kwa sababu Yesu bado yuko kwenye mwili wako na anakulinda na una imani naye, ndio maana amekufikisha hatua hiyo. Lakini jibu lake sasa, wamepeleka kwenye ile ile ajali uingie mle nani theater, ukishaingia mle hautoki.
Yaani kule ndo unaenda
Kule ndio naenda kumalizika, kwa sababu ni kweli tunaona ushuhuda wa watu wengi sana akishaingia theater hatoki.
Yeah.
Sasa huwezi jua kwamba ni connection gani inayofanyika mpaka mtu au ma specialist wako pale, mara utasikia wamesahau sindano, mara wamesahau nini, mara vimefumuka, mtu anakufa.
Kweli.
Sasa nikakumbuka hiyo hali aliyoniambia baba, akasema sasa nakuambia usirudi tena. Katumia hivi vifaa vya kiroho, akatoa sadaka yake mwenyewe baba yule. Akasema ninakupa hiki kifaa, neno kwa kitumia kwa muda siku 10. Chukua na maji ya kuoga ya mwanaume, mfuniko wa njano, katumie kwa muda siku 10, alafu utaleta jibu. Kweli nikachukua pale na pale nikamuomba, nikasema baba, nimeondoka na imani yote. Nikasema baba, nashukuru ninaenda kupona, na nikipona nina imani nitaitumikia ngome ya Yesu Kristo mpaka hapo Mungu atakaposema sasa ninakuhitaji uje kwenye shughuli zangu nyingine huko.
Kabisa.
Basi nimekuja hapa nyumbani nikaanza kutumia vile vifaa. Nimemaliza zile siku 10.
Nikaenda kupigwa x-ray.
Mhm.
Kupigwa x-ray kule sasa ndio kule matatizo yakawa yamekwisha ya moja kwa moja.
Mm. Yaani lile ulikuwa na tundu na utumbo ulikuwa unatokezea kwenye lile tundu, lakini mara baada ya kuweza kupewa vifaa vya kiroho na muonaji kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha akakupa maelekezo kwamba utumie siku 10.
Nafikiria unatokezea. Ndio.
Baada ya kutumia siku 10 ukasema ngoja urudi hospitali tena kwenda kufanya x-ray.
Ndio, ndio. Ndio.
Mhm.
Basi baada ya kwenda huko sasa, unaona x-ray sasa ambazo zinaanza kuonekana huko palikuwa umechafuka.
Mm. Yes.
Ikaonekana mimi mbona sina tatizo lolote. Wakasema mbona wewe una tatizo? Hii x-ray ilipigwa na nani? Nikasema angalia kumbukumbu zenu, aliyenipiga x-ray. Wakamuita. Wewe kumbukumbu inaonyesha kweli unipiga x-ray ndio hii. Wakaiangalia kule kwenye kumbukumbu wakasema ndio hii, kumbe karatasi alionayo ndio hii kumbukumbu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mbona ionyeshi?
Mm.
Wewe tatizo lako ni lipi? Umekuwa kwa? Nikasema mimi bwana nipo kwa kuhani Musa na ni mtumishi pale na ninaomba, na pale pale kuna watumishi wameniombea baada ya kupata hili tatizo.
Mm. Mm. Mm.
Wakasema haiwezekani sasa hapa inabidi utumie vifaa vya kiroho kwa imani ya kuamini Yesu anatenda.
Mm. Mm. Hao ni madaktari wanakuambia.
Ya, mimi mwenyewe nawaambia.
Ah, unawaambia madaktari.
Nikasema nilivyovitumia ndani ya siku 10 ndio maana mkaona sikurudi. Mnanionaje kiafya?
Mm.
Nimekuja sasa mnipime muangalie tatizo liko wapi.
Vipi kuna operation tena?
Wakasema sisi tunaona kuna operation. Wakasema hapa operation haipo. Labda kwa sababu ulikuwa unakohoa. Kwenye familia mna tatizo la TB. Nikasema hamna hata ukoma hamna, hata kifua kikuu hivi hamna.
Mm. Mm. Mm.
Wakasema sasa nenda ukapime kwanza kukohoa tuone kumeishia wapi.
Mm. Mm.
Ni hapo hapo unapopaona hapa basi unaona imeandikwa The National Republic of Tanzania.
Mm. Tanzania, yes.
Hii hapa ni Mwananyamala.
Mwananyamala.
Nikapelekwa tena kwenda kwenye TB.
Mm. Mm.
Nikapimwa TB, majibu yake haya, ikaonekana sina tatizo lolote ndani ya kifua changu, ni makohozi ambayo yalikuwa yanatokana na hilo tatizo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikawa imeisha.
Mm.
Nikatoka kule baba, nikaona nijipange niende nikatoe ushuhuda.
Mm. Kwa hiyo TB ikawa imepotea kabisa na lile tatizo la kukohoa damu ikawa
TB kwani ilikuwemo? Kukohoa limeisha, swala la utumbo ikawa limeisha mpaka sasa hivi, lakini swala la TB lilikuja kwamba nenda ukajipime TB kwa sababu ulikuwa unakuwa tuangalie.
utumbo sijui kutoka nje. Mm. Yeah.
Ukakuta sina TB, sina tatizo lolote. Kwa hiyo afya yangu ikarudi, ndio maana unaniona sasa hivi nachangamka, niko madhabahuni pale napambana.
Mm. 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 Mm.
Nani napambana.
Hongera sana.
Sasa baada ya hapo baba, tukaja kuwagundua watesi.
Mm. Mm.
Watesi tukaondoka hapa, tulipata tatizo la msiba kidogo, tukaenda kijijini Bukoba.
Mm. Ndio. Mm.
Bukoba pale kuna kijana mmoja ambaye tulimkabidhi nyumba yetu awe kama mlinzi, msimamizi na kuiangalia.
Mm. Mm.
Yule kijana ameokoka na anapiga maombi kwa kweli.
Okay. Mm.
Yule kijana tukaingia kwenye hali ya kuombewa usiku pale pale nyumbani kwetu, tukaombewa, tukaombewa, tukaombewa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mdogo wangu wa kike yeye kwa kweli hata ukimwona unaweza ukasema huyu ni mtu ambaye amesoma zaidi, lakini walimkatisha hatima yake ya masomo.
Mm. Mm. Okay.
Akaumwa ghafla, mimi nikawa nambeba shuleni nampeleka hospitali.
Mm. Mm.
Kumbe mtesi tunaye humo humo kwenye familia, hatujui.
Mm. Hamjui.
Yule mdogo mpaka ametoka kule bara amekuja kuponea huku, akaingizwa kwenye mazingira mengine mpaka akapona, akajisikia yuko vizuri, na Mungu akampaisha, akawa na kipaji kidogo cha mafanikio.
Mm. Mm. Okay.
Sasa tulivyoenda kwenye maombi pale kidogo akapata nani, akaanguka pale.
Mm. Mm.
Alivyoanguka pale, sasa yule muombaji akaanza kusemesha kile kitu, wewe ni nani?
Mm. Mm.
Akasema mimi ni fulani bin fulani.
Yes,
Unamtafutia nini huyu? Akasema huyu sisi tulitaka kuchukua nyota yake.
Mm.
Tena tulishirikiana watu 7, tukachanga pesa za noti ya 500 500 zile ambazo zilikuwa za mikarafuu ya Zanzibar.
Mm. Mm.
Naikumbuka hiyo ilikuwa 500 500 za mikarafuu ya Zanzibar ile.
Yeah, yes, yeah. Mm. Ndio. Mm.
Wakasema tulichanga kwa ajili ya kuchukua nyota yake, lakini huyu tunamshindwa kwa sababu anaenda makanisa mengi.
Mhm.
Anaenda makanisa mengi, kwa hiyo tunamshindwa. Ndio sisi ambao tulikuwa tumemfuata tunaitwa fulani. Yaani akajitaja, akasema tuko watu 7.
Kabisa.
Kuna na mwingine kwenye familia tukamuhusisha kwamba je, wakati mnafanya hiki kitendo kuna mtu fulani anafahamu hilo?
Mm.
Akasema yeye anafahamu kabisa huyo. Naye alikuwepo hapo hapo pembeni, akainama kichwa hivi.
Akasema sawa. Sasa na huyu kaka yake ilikuwa kuwaje akatoka jeshini bila kufikisha hatima yake ya miaka inayostahili wakati ya kufanya kosa lolote? Ilikuwaje? Akasema huyo tulimaliza mapema kabisa. Huyo tulimaliza tukamvuta tukamtoa kwenye utumishi kwa sababu tuliona kwanza ni mtu ambaye anaweza akawa na kipato, alafu angepanda na cheo kwa juhudi alizokuwa nazo mle kazini. Tulimuondoa mapema. Sasa je, tutafanyaje hili ile nyota yake irudi aweze kuwa ni mtu kama wengine? Jibu lililoongelewa pale walisema kwamba kama anataka iwe hivyo aende kwenye maombi. Aingie kwenye maombi.
Hicho ndio kitu ambacho kiliongelewa.
Aingie kwenye maombi. Ndio kitu ambacho kiliongelewa kwa kusemeshwa na yule mchungaji aliyekuwa anamsemesha mdogo wangu wakati ameanguka chini. Yule alitoa sauti akasema kama mnataka huyo baba, huyo gozi, huyo kijana huyo arudishe nyota yake na baraka zake zirudi, aingie kwenye maombi, aingie kwenye wokovu, hapa atakuwa amefanikiwa. Yaani alitoa hiyo. Mimi mpaka sasa hivi ndio naona niona niko ngomeni. Yaani niko ngomeni kwa ile kauli baba. Sikufichi, naongea ukweli wangu. Ndio nimekuja nikaendelea na mambo ya maombi, ndio niko hivi unavyoniona.
Bwana, hongera sana.
Amina.
Hongera sana. Hakika huu ni utukufu wa Yesu Kristo ambao umetendeka kwa Gozbert.
Amina.
Ni jambo ambalo unaweza ukaona kama ni vitu ambavyo vya kusimuliwa au vya kuhadithiwa, lakini litakapokukuta ndio utaona ukubwa na uzito wake. Umepambana kwa muda mrefu, umehangaika sana, ndani ya wiki moja unakuja kuambiwa una magonjwa ya ajabu ambayo hata wewe mwenyewe ukiambiwa na ukitathmini unaona kabisa kwamba hautopona. Pale ambapo watu wanakata tamaa na kuona kwamba Mungu hayupo, kumbe ndipo ambapo Mungu anaanzia. Pole sana kwa wewe ambao umelia na kukata tamaa kwa muda mrefu, kumbe lipo jambo ambalo Mungu anakusudia kwako. Inawezekana na wewe sasa hivi unatutazama, hauna moyo wa kufanya kazi, unajisikia kuacha kazi. Kila ukijiuliza ni kwa nini, unajisikia tu, hauna sababu yoyote. Kuna mtu ambaye yuko nyuma ambaye ameshaiona hatima yako tayari, anakutengenezea hayo mazingira ili kuweza kufuta hatima yako. Karibu sana Ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni, kwa mwonaji kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Hakika Mungu anamtumia kwa viwango vya juu sana. Popote paliposhindikana, pale panawezekana, hakuna kinachoshindikana, na pale Mungu anaonekana kwa viwango vya juu sana. Asante sana Gozbert.
Asante sana.
Ndugu jamaa na marafiki sasa wanasemaje? Maana wao walikuwa tayari kuweza kutoa pesa ili ukafanyiwa operation, lakini umepona bila kufanyiwa operation. Sasa wanasemaje ukiwaambia bwana ni kwa kuhani Musa, wao wanasemaje juu ya kuhani Musa?
Kwa kweli mimi kwanza kabisa sisi ni kama familia yetu tumekulia kwenye ujomba ujomba.
Ndio.
Mjomba wangu huyo mwanajeshi ametoka hapa juzi, alikuja kuhakiki.
Kama kweli umepona?
Ametoka hapa juzi na kuambia, ametoka hapa hivi sasa hivi, hata nikimpigia simu atakuambia vipi nimefika hapa na siku ngapi. Wewe mwenyewe utaki kuja kuniona na jinsi nilivyo na jinsi nilivyokuwa wakati ule. Na baadhi ya ndugu ambao wako hapa hapa Mtongani nadhani ndio wamemhakikishia. Kwa sababu yule wakati ule hakuniona kwa sura. Wale ambao wako hapa ndugu zetu baadhi ndio wamemhakikishia kwamba hali yake ilikuwa sio hivi. Hakuamini. Na baadhi ya hapo nilivyoenda hata huko Bukoba nikawa nawaonyesha kwenye YouTube kwamba angalia tatizo. Wanasema mbona umependeza? Nikasema wewe nimependeza kwa wakati huu, lakini wakati nilikuwa naumwa. Akasema ulikuwa naumwa? Nikasema angalia kwenye YouTube hapo. Wananiangalia ninavyojieleza na baba anavyoongelea swala langu alivyonipokea ofisini na ninavyowekewa ile makuani kwaye ninavyoanza kujirusha ili nionyeshe kwamba mwili wangu uko timamu, ina maana sina matatizo.
Uko sawa.
Watu walikoma kulinga kule Bukoba. Mpaka wengine wanasema bwana tutumie kwanza vifaa vya kiroho. Nimeshawaagizia vifaa vya kiroho.
Hongera sana. Hongera sana. Hongera sana. Sasa unatamani kuambia nini watu ambao wanapitia changamoto kama ambayo ulikuwa unapitia wewe, wanakutazama dakika hii?
Jambo la kwanza napenda kuwaasa kwamba wafahamu kwamba Yesu anatenda Wangomeni, na sasa hivi kila mmoja anatambua kwamba Ngomeni kuna nini. Anatambua Ngomeni kuna nini kwa sababu baba huyu ni kijana mdogo sana ambaye huwezi ukamzalia, lakini amepewa na maono na Mungu ambayo sijui kama Afrika atapatikana hata na Ulaya. Siku moja baba amemwambia, anasema jamani, mimi nataka kuacha niende hata Tokyo, niende nikahubiri. Wakasema baba hamna, usiende. Waumini siku hiyo tulicheka, wakasema hamna. Je, wazungu wakinipeleka huko mimi nihubiri neno la Yesu kule, mtakataa mtakubali? Wakasema tunakataa. Kwa hiyo kwa mtazamo wa watu wengi sana hapa wananiuliza, we unasali wapi?
Yes.
Na waelekeza na waambia we ni mtu, nikasema njooni pale mtumishi, tena nyakati za Jumapili. Mimi hiyo hali nimeiweka.
Kila Jumapili mimi inabidi niamke saa 12 niwe mlangoni kuwapokea wageni.
Okay.
Na wapokea wageni na waonyesha na sehemu ya kujitakasa kwa maji safi yaliyoombewa na baba yetu. Ni kila Jumapili niko pale alfajiri sana, niko pale, mimi naamka mapema sana kwa ajili hiyo.
Hongera.
Sasa baadhi ya watu wananiona hapo hapo, ndio nikasema kwamba jamani, uponyaji upo Ngomeni. Na Ngomeni mtu yoyote ambaye anajielewa kwamba ni mchawi, uchawi pale unatolewa bure bila gharama. Kwa hiyo pale kuna uponyaji wa aina mbili. Kuna kuponya mgonjwa ambaye tayari ametengenezewa kwa nguvu za kiushirikina. Kuna kupona kwa mchawi ambaye tayari ni mchawi konki na ameshangaisha watu wanamchukia. Sasa pale kuna uponyaji bure, uchawi unatolewa na unakuwa mtu raia mzuri, kila mmoja anakupenda na unakuwa mtu wa kuhubiri Injili kama vile ulikuwa sio wewe.
Uponyaji bure. Amina sana. Amina sana. Bana, mimi nikushukuru sana Josephat.
Amina, amina.
Asante sana.
Amina, amina.
Mtazamaji, hii ni Mtaa kwa Mtaa. Asante sana kwa kuitazama na tupo hapa kila Jumamosi. Asante kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia. Nikukumbushe tu kwamba ratiba za ibada pale Ngome ya Yesu Kristo chini ya muonaji kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, jitu la mbinguni, baba lao. Ni Jumanne kuanzia saa 9 kamili alasiri na Ijumaa kuanzia saa 9 kamili alasiri, na siku ya Jumapili kunakuwa na ibada mbili. Ya kwanza inaanza saa 12 kamili asubuhi, inamalizika mapema kabisa saa 8 kamili mchana, na ya pili inaanza saa 8 kamili mchana na kumalizika saa 12 kamili jioni. Mtazamaji wa Mtaa kwa Mtaa, tumebahatika kuonana na dada yake ambaye alikuwa anamzungumzia kwamba ndiye ambaye aliwasiliana na makuhani wakati yeye akiwa anaumwa, akawapigia simu, na ndiye ambaye alimwambia kwamba kaka, inabidi sasa tuanze kusali ngomeni kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Tuko naye hapa, alikuwa na machache ya kuzungumza juu ya kile ambacho Yesu ametenda kwenye familia yake. Karibu sana tukamsikilize. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina, amina, amina.
Hongera sana.
Amina, amina, amina.
Mimi kwa ufupi tu nilitamani nijue kwa sababu kaka yako ametuambia yeye, wewe ndo ulimwambia kwamba twende ngomeni. Kwa mara ya kwanza kuhani Musa ulimsikia wapi?
Ndio. Kwa mara ya kwanza kuhani Musa nilimuona kwenye YouTube.
Okay.
Nikaona shuhuda ya wale, wakati niipo kwenye YouTube nina search, nikapatika kukutana na ile Jehova Jireh.
Okay.
Nikakuta huduma ya kuhani Musa.
Ndio.
Wakati wanashuhudia wale waliotolewa msukule, ambaye ni familia ya watu kama wanne kama sikosei.
Wanne, ndio.
Ndipo nilipomjua huduma ya kuhani Musa, nikachukua jukumu na hatua.
Okay.
Nikawa nimekaa hapa nikamwambia bodaboda, ilikuwa saa 12 baada ya kuwa nimeona ile YouTube, nikamwambia nipeleke Kimara Temboni.
Temboni,
Sasa hii huduma ndio inakopatikana. Ndio nilipoingia pale Kimara Temboni.
Ngomeni. Hongera sana.
Amen.
Na tamani kujua pia wakati kakako anapitia hatua mbaya, ikafikia wakati kumpigia simu kuhani Nebati na kumwambia hali yenu ya kifamilia ilikuwaje, mlikuwa mnamuonaje kaka yenu mkimtazama na hali alivyokuwa?
Yaani kwanza baada ya huyu kuzaliwa mimi ndio nafuata.
Okay.
Huyu kaka alivyoumwa, ukisikia ule msukule ambao sisi tunamuona mtu yupo lakini ameshakufa, ndio huyu. Alivyoanza kuumwa mimi nikaona hali inakuwa mbaya, ndio nikampeleka wapi? Hospitalini Masana.
Okay.
Masana pale walivyopiga x-ray yao, kwanza kabla yeye hata hajapewa majibu, waliniita mimi kama dada yake kwenye familia. Wakasema x-ray ya kakako imekaa vibaya, kwa sababu inaonekana kuna tundu, utumbo umeingia, umetoboa, umepanda huko karibu na moyo. Kwa hiyo na operation yake itakuwa ni ngumu kuliko nyewe mnavyotarajia, lakini tutamuomba Mungu. Kwa hiyo anatakiwa afanyie operation haraka sana. Sasa baada ya kuwa tumetoka kule Masana, mimi nilivyofika nyumbani nikasema hapana, sisi hapa tumeacha tunasali Ngomeni. Yeye kakangu alikuwa ni mgeni tu ametokea Bagamoyo. Nikamwambia kaka, kule Ngomeni ambako nishakupeleka kwa ile mara kwanza tukaabudu, inabidi nipigie watumishi, mimi na namba ya kuhani Nebati. Nikampigia akasema huyo kamanda ni wa Ngomeni. Kwa sababu sisi tulivyomaliza kufika pale tulichukua jukumu la kubatizwa, la kujisajili hapo kwa papo. Kwa hiyo akasema huyo mwana Ngomeni anaimba kwaya, kabla hujampeleka kwenye operesheni mlete kwanza Ngomeni. Mimi nikamkimbiza, nikakodi bajaji, nikampeleka Ngomeni. Kufika tukapata kibali, akapata yeye kibali cha kukutana na baba Kuhani Musa. Lakini mimi nawaambia ashukuriwe Mungu wa Tanzania.
Ndio.
Ninaongea kabisa, hata yule atakayepitia kwenye hii clip anione, ashukuriwe Mungu. Sisi tuna neema ya pekee.
Amina.
Haikuwa jambo rahisi kwa kakaangu. Alipofika kwa baba ndo majibu ndio akatoka kwamba ninavyokuangalia usirudi tena hospitali, ukirudi hautarudi tena hapa, utatafunwa moja kwa moja, utapotea.
Unapotea.
Na ili tego liko ndani ya familia. Ulitaka kutafunwa huko kwa Bagamoyo, kwa hiyo imelenga pale pale. Hakika ile maombi aliyopiga baba na ile sadaka aliyompa kakaangu, hakika mimi nakwambia familia yetu yote ina shuhuda, ina shuhuda.
Amina sana.
Na ninachotaka kukuambia ndugu mtangazaji, ninakwambia kabisa kutoka kwenye sakafu ya moyo, mimi nililokutana nalo kwa Kuhani Musa siwezi kuliongelea, siwezi kumuongelea.
Amina sana.
Na sisi Watanzania sote au tunaosali Ngomeni na wanaotizama ile Jehova Jireh TV na kipindi cha Mtaa kwa Mtaa, waamini kwamba Mungu ametupa wakati sahihi tulikotoka na tulipo sasa hivi, na kuna mahali Bwana anatupeleka kupitia huduma.
Jehova Jireh na kipindi cha Mtaa kwa Mtaa. Amina. Amina sana. Amina sana. Sisi tunakushukuru sana.
Amina.
Asante kwa muda wako.
Amina.
Tumefika nyumbani, tunashukuru, tumekaribishwa vizuri.
Amina.
Yesu akubariki sana.
Amina. Amina. Amina.
Asante sana.
Na salamu peleka kwa baba yetu.
Asante.
Sisi peleka kwa baba yetu.
Anakutazama dakika hii, unatamani kumwambia nini? Unatamani kumwambia nini?
Mimi ninachotaka nachokuambia babangu, kupitia kwanza shuhuda ya kakangu ya uponyaji, kupitia kufunguliwa kwangu, kwa sababu nilivyofika pale aliweza kumchomoa mtoto wangu, kamwambia naona unatumikishwa. Mimi tangu nimekanyaga Ngomeni sikuwa na amani katika maisha yangu miaka yote mnavyoniona, lakini nilivyomaliza kukanyaga siku ya kwanza ndio nilipata amani ya moyo.
Hongera sana.
Nilikuwa natumia nguvu nyingi kwenye utafutaji, napata kipato kidogo, lakini nilivyomaliza kukanyaga pale natumia nguvu ndogo, napata kipato kilicho kipana.
Kidogo. Hongera sana.
Kadi nilipofika nimelipa ya kwanza ya ujenzi ya nguzo, nimelipa kadi ya pili, lakini hapo nikiwa naona baba ananionyesha maelekezo. Mara ya kwanza alipita akaniambia umemaliza kadi? Nikamwambia bado kidogo, akasema maliza hiyo kadi. Mara ya pili niko kanisani akapita, umemaliza kadi ya nguzo nyingine? Nikamwambia bado nitamaliza, nionyeshe muhuri wako uliogongewa hapo. Nikasema bado namaliza, maliza gongewe muhuri. Nikamaliza, sina la kusimulia. Ninawaambia Watanzania, ninawaambia cha Kuhani Musa sio la kusimulia. Kwa kizazi hiki cha .com, Kuhani Musa amejitwalia utukufu.
Amina sana.
Kuna vitu vya kuzuia, lakini siyo Yesu. Kuna watu wa kuzuia, lakini siyo Yesu. Yesu ni zaidi ya mafuriko, huwezi kuzuia kwa mikono yako. Yesu ni zaidi ya upepo mkali, huwezi kuzuia kwa mikono yako. Akitaka kutenda, anatenda kwa ukubwa. Akitaka kuponya, anaponya, hakuna wa kuzuia. Akitaka kutenda, anatenda kwa ukubwa. Akitaka kuponya, anaponya, hakuna wa kuzuia. Yesu, Yesu, kiboko. Kiboko ya wachawi, Yesu, Yesu, kiboko. Kiboko ya magonjwa.
Asante sana kwa wote ambao wameshiriki kukuletea Mtaa kwa Mtaa. Nilikuwa na Gosbet mitaa ya Mtoni, Kunduchi Mtongani, jijini Dar es Salaam, ndo sehemu ambayo tulikuwepo siku hii ya leo.
Kunduchi Mtongani. Mtongani. Yeah.
Kwa niaba ya timu kubwa kabisa ambayo tumefika hapa, dereva France Mabeo amehusika sana kwenye kudrive na kutuleta huku salama. Asante pia kwa director Mzava pamoja na kijana wake Junior. Shukrani sana kwa kazi kubwa kabisa ambayo wameifanya. Mimi naitwa Morris Kembo, Mori K. Asante na endelea kuitazama Jehova Jireh TV. Yesu akubariki sana.